Mbinu itakayokusaidia kuchelewa kufika kileleni. Mbinu itakayokusaidia kuchelewa kufika kileleni au kupizi kwa lugha nyingine. Sasa hii ni kwa maalum kwa wale wanaume ambao wana tatizo la kuwahi kumaliza. Ni moja ya kero ambayo wanawake wengi huichukia na hawaipendi pindi pale mwanaume anapokuwa amewahi sana kufika kileleni. Sasa leo nataka niweze kukufundisha mbinu we mwanaume ambaye una changamoto ya kuwahi kufika kileleni. Hatua ya kwanza, hakikisha umemwandaa mwanamke kwa usahihi. Ninaposema umemwandaa mwanamke kwa usahihi, maana yake ni nini? Maana yake hakikisha unafahamu yale maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wa mwanamke na unafahamu jinsi ya kuweza kuyashughulikia. Hii ni moja ya kitu ambacho unahitaji uweze kukizingatia sana zaidi ya sana. Hakikisha unafahamu namna gani ya kuweza kumwandaa mwanamke kwa usahihi, lakini pia uhakikisha unafahamu yale maeneo 12 ambayo yapo katika mwili wake. Lakini pia kingine, hakikisha umemfikisha mke wako kileleni kwanza kwa njia ya maandalizi. Hakikisha umemfikisha mke wako kwanza kileleni kwa njia ya maandalizi. Katika maeneo 12 kuna baadhi ya maeneo mwanamke yana miisho ya fahamu mikubwa sana. Kwa mfano, kuna mwanamke mwingine unaweza kuwa unanyonya chuchu zake na mwisho wa siku akafika kileleni hata kabla hujaingiza uume. Lakini pia kuna eneo la kisimi ama kinembe. Eneo hili mwanamke yeyote yule akiweza kuchezewa vizuri, aidha kwa mikono, lakini pia au kwa kutumia ulimi wako au lipsi zako, anaweza kufika kileleni kwa urahisi zaidi. Japokuwa kitaalamu haturuhusu kutumia mikono. Wanaume tumeumbiwa mikono ambayo ni migumu kidogo. Kwa hiyo unaweza kujikuta unachezea kisimi cha mke wako kwa mikono, badala ya kumsababishia raha au utamu, ukajikuta umemsababishia maumivu, na mwisho wa siku badala ya kupata msisimko akapata karaha, na mwisho wa siku akashindwa kufika kileleni au akashindwa kufurahia tendo la ndoa. Kwa hiyo baada ya kuwa umemwandaa kwa muda mrefu, amefika kileleni kwanza kwa njia ya maandalizi. Hatua ya pili sasa, unapoingiza uume wako. Sasa hapa nina mfano wa uume. Mfano wa uume kama unaweza kuona ni huu hapa. Hapa nina mfano wa uume, unaweza ukaona huu. Sasa unapokuwa sasa, kama huu ndio uke, umeingiza uume wako sawa, umeingiza uume wako mpaka mwisho, uume wako umefika kona kwa staili hii. Hatua inayofuata, usiruhusu msuguano, ule mwingiliano wa uke na uume kwa namna hii. Usiruhusu msuguano, usiruhusu mwingiliano baina ya uke na uume kama hivi. Badala yake nini? Ukishaingiza uume wako wote umetulia kama hivi, kinachofuata sasa, wewe hapa anza kukata kiuno chako polepole. Usiruhusu ile pumping in and out, ila wewe hapa juu kama mwanaume anza kukata kiuno chako polepole. Sasa unapokuwa unakata kiuno chako polepole, kinachotokea ni nini? Maana yake huu uume ndani huku utakuwa unazunguka namna hii. Unapokuwa unazunguka unagusa kuta mbalimbali za uke wa mwanamke, utagusa kuta mbalimbali na kuanza kusababisha msisimko polepole katika uke wa mwanaume au katika uke wa mwanamke. Kumbuka wewe unakata kiuno, lakini hauruhusu msuguano. Kwa hiyo utakachokuwa unakifanya maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unapokuwa unakata kiuno na uume wako unatembea namna hii katika uke wa mke wako, hali ambayo itasababisha mawimbi na mtiririko wa raha na utamu katika uke wa mke wako pole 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 pole, mpaka mwanamke anaweza akafika kileleni kwa mshindo na wa hali ya juu sana, especially uume wako ukiwa unajitosheleza na uume wako ukiwa na mkubwa mfano huu hapa, angalau ukubwa ule wa inchi 6.5. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kukojoa, usiwe na haraka ya kuwahi kumwaga mbegu. Hata kama una miezi miwili, una miezi mitatu hujawahi kushiriki tendo la ndoa, weka haraka pembeni. Badala yake ni nini? Anza, lenga zaidi kumpa raha mke wako, lenga zaidi kumsababisha mke wako afike kileleni, especially ukiwa umemfikisha kwa njia ya maandalizi. Kile kitendo cha wewe kuwa unakata tu uume wako namna hii, unakata kiuno Chako na uume unazunguka, mwanamke anaweza akakojoa hata mara mbili mpaka mara tatu. Wakati huo kumbuka, bado hujaruhusu mwingiliano, bado hujaruhusu msuguano. Kwa hiyo unaweza ukaruhusu hili mwanamke akafika kileleni, ndipo baadaye ukaruhusu hii hali ya msuguano. Sasa kwa wewe mwanaume ambaye unasumbuliwa na hii changamoto, hebu jaribu hili zoezi. Mimi binafsi ni moja ya zoezi ambalo nimekuwa nikilitumia miaka mingi, especially pale ninapotaka mke wangu akojoe mara nyingi zaidi. Ni moja ya mbinu ambazo wanazitumia. Hatua ya kwanza, hakikisha umemwandaa vizuri, na kingine, hakikisha amefika kileleni kwa njia ya maandalizi kwanza kabla hujaingiza uume. Cha tatu, usiwe na haraka ya kukojoa. Ingiza uume wako, alafu kisha baada ya hapo endelea kukata kiuno polepole, endelea kukata kiuno polepole mpaka mke wako afike kileleni. Alafu hatua ya mwisho, ruhusu sasa msuguano au mwingiliano baina ya uke na ume. Naitwa Dr. J, mtaalamu wa sayansi ya mapenzi. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia katika channel hii, nikukaribishe. Hii ni channel sahihi itakayokupa mafundisho mbalimbali ambayo yanahusu tendo la ndoa na elimu ya mahusiano kwa mapana zaidi. Na kusi baada ya kumaliza kutazama video hii, usiache kusubscribe. Lakini pia unaweza ukamtumia mume wako. Ingia hapo katika sehemu ya link, kuna sehemu imeandikwa share. Unaweza ukaishare ukapeleka kwenye WhatsApp kwa mume wako, unaweza ukashare ukapeleka WhatsApp kwa mpenzi wako, kwa rafiki yako ambaye unataka aweze kujifunza au aweze kuifahamu channel hii. Lengo ni kwamba Dr. J anatakiwa aweze kufahamika dunia nzima, sio tu Tanzania. Anatakiwa afahamike dunia nzima, maana kupitia Dr. J wengi wameshasaidiwa. Naomba nikusihi usisahau kusubscribe, usisahau pia kumshirikisha rafiki yako. Dr. J, suluhisho la mahusiano yako. Nikutakie siku njema, may God bless you.